Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye mtaa wa Ligula B ambao unapatikana Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo siku ya leo tumetembelea kwa ndugu yetu huyo anaitwa Mohammed Bakari, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 kwenye shule ya sekondari ya Rahaleo ambayo anapatikana hapa Manispaa ya Mtwara Mikindani. Kuna kitu ambacho amegundua, kitu cha tofauti kidogo ambacho mimi nilivyosikia nilikuwa hasa nimeshikwa na butwa. Ametengeneza kifaa ambacho kina uwezo wa kufungua komeo ya mlango kwa njia ya umeme na ni kwa kutumia tu USB, kitu ambacho sidhani kama unaweza ukawaza kwa haraka haraka. Aliwaza nini? Ndio kitu ambacho mimi nimejiuliza, nikasema nifike hapa leo kwake nizungumze naye pia nione hiyo teknolojia ambayo ameifanya. Kwa nini aliwaza hivyo na ana malengo gani pengine. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Hapa mlango wetu umefungwa kama kawaida tu, alafu naangalia hii na nini inaonyesha iko open ambayo imewaka taa ya kijani. Kwa hapo tukifunga hii taa ya kijani itazima kama hivi. Unabonyeza hii switch ya chini na juu, ndio utaona taa imezima. Kwa hiyo ikishazima hapa mlango wetu unaona nini? Umefungwa. Kwa hata mtu anaweza akafungua hapa. Tukitaka kufungua sasa tunatumia hii USB ambayo tunaipachika hapa, tunaiangalia taa ya kijani imewaka, inaonyesha kwamba uko open. Kwa hiyo tunafungua. Okay. Kwa hapo ukiwa nje utabonyeza na switch itafunga, alafu ukitaka kufungua utatumia hii USB ambayo ndio inafungua huu mlango, ambayo hapa hii ni connection nzima ambayo kuna nani connection ya switch inatoka nje na ndani na connect na betri yetu hii hapa, ambayo hii betri inaweza kukaa ukiichaji ikiwa full inakaa ndani ya wiki 3 hadi 2.
Uvumbuzi huo ambao umeufanya, wazazi wanachukuliaje?
Wazazi siku ya kwanza walishangaa na wao. Unajua kawaida tu ya mtu kama kitu kipya lazima ashangae, lazima akishangae. Kwa hiyo walikishangaa, afu baadaye wakawa ile yani baadaye wakawa tu yani washakizoea kisa kawaida.
Shule ya kawaida. Kikubwa nini ambacho nakiomba yani?
Kikubwa ni support tu, kwa sababu ndio hivyo tunajitahidi shuleni nini tunapambana, lakini kikubwa ni support. Unaweza ukapambana lakini ukakosa support ukapotea. Kwa hiyo tunahitaji support hivyo ndio na ndoto yangu mimi niwe nani electrical engineering au electrical engineer, mambo masuala ya umeme. Kwa hiyo ndio kikubwa hicho tu.
Na unadhani unaweza ukafika mwenyewe bila kuwa na support ya watu?
Kwa bila support ya watu siwezi nikafika. Kifupi tu lazima nipate support za watu ili niweze kufikia malengo yangu. Yeah. Mimi nikiomba kitu kikubwa katika ndoto zangu nipate scholarship ya kwenda kusoma nje.
Okay.
Kwenda kusoma nje. Kuna baadhi ya vyuo navifuatilia, kwa hiyo sijapata majina yake vizuri, navifuatilia, ningependa nikasome huko.
Unatamani nchi gani pengine?
Nchi ninayoitamani ni China.
Okay. Kwa nini China?
China nimewafuatilia. China ndio nchi ambayo inatumia lugha yao, na katika vifaa vyote vya umeme nini kila kitu inatumia kwa lugha yao, kwa sababu wameendelea kiteknolojia yani. Kwa hiyo ndio ninachopenda.
Unatamani wewe kuja kuiendeleza Tanzania sasa ukirudi?
Tanzania itumie lugha yetu, yani Kiswahili katika vifaa vyote vya umeme. Kuna baadhi ya vitu tunashindwa kwa sababu teknolojia ni ndogo.
Okay. Aha. Sawa, mimi ni kushukuru kwa nafasi yako na tumezungumza, tumejionea pia teknolojia ambayo umeifanya hapa nyumbani na vitu vingine kama hivyo. Una kipi cha kuwaambia wanafunzi wenzako ambao unasoma nao sasa hivi hasa kwenye swala zima la kuwa ubunifu pengine?
Kikubwa wasijiogope. Ni kuwa tayari tu. Yaani unajua ile kitu unasema kukatishana tamaa kule tunavyoita. Wewe usijiogope, hata mtu akikwambia nini wewe fanya. Fanya. Utaona kitakavyotokea ndio hivyo hivyo yani fanya.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru. Pengine una chochote cha kumwambia mwalimu wako wa sayansi wa shule ya sekondari ya Rahaleo?
Kikubwa ninachotaka kumwambia asinichoke. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu naenda kumuuliza asinichoke.
Kwa umekuwa msumbufu sana kwake.
Nimekuwa msumbufu sana.
Okay.
Kwa sababu kuna baadhi ya vitu nataka kuvijua mimi mwenyewe sivijui.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kutoka moja kwa moja nyumbani kwa kina Mohammed, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Rahaleo ambaye anapatikana hapa Manispaa ya Mtwara Mikindani. Leo nimekuja kuzungumza naye kutokana na teknolojia ambayo ameigundua ya kufungua mlango kwa kutumia USB, kitu ambacho pengine ningekwambia sasa hivi ama ningekusimulia tu ungehisi kama tuko ndotoni, lakini ukweli ambao tumekuja kushuhudia hapa kwake na ametuonyesha jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo huyu sio mtu wa kuachwa, ikiwezekana apewe support kutoka hapa alipo na kufika sehemu Anahitaji. Tuthamini vya kwetu. Tunadhani tuna safari kubwa sana ya kuweza kuitengeneza Tanzania iliyo bora kupitia vijana wetu wenyewe ambao tumewakuza sisi wenyewe kwenye shule zetu, lakini tukianza chini kabisa shule za msingi, sekondari na kuendelea. Kutoka hapa kwenye mtaa huu wa Ligula B, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.